So mimi wakati nakuwa interested na masuala ya fashion, niliona kwa mastaa ndio sehemu ambayo naweza kupita kwa wepesi nikafika mjini. Unajua wanafuatiliwa na watu wengi. Ukizungumzia mtu kama Masanja, mimi nafanya naye kazi, ana followers zaidi ya milioni 4.
Yeah, kabisa.
So point yangu kubwa kwake ni wale followers. Ushanielewa, kina MC Pilipili, followers, kina Baraka Mpenja, yani watu wako zaidi na followers milioni 1, MC Pilipili ana zaidi ya milioni 2.
Kina Baraka Mpenja.
So watu hao ndo wanakuwa target kubwa. Umeshanielewa? So mastaa ni kuwatumia kama daraja, ile ni platform.
Amen.
Kuna hili swali ambayo aishaye kuulizwa, ilikuwa ni Special. Aliulizwa kwenye moja ya interview, akaambiwa kwamba unavyomvesha pale yule mtu maarufu unamlipa au yeye anakulipa? Special akasema kwamba kiuhalisia inabidi yeye ndo anilipe mimi, yani mimi nimlipe yeye. Yani wewe unamvesha Masanja, inabidi wewe umlipe Masanja kiuhalisia kwa kie Specials. Wewe unaonaje? Unavyovesha mtu lazima umlipishe ile suti ambayo unampa au inabidi wewe umlipe yeye ambaye unamvesha sababu anakutangaza?
Nafikiri hata Specials maana ya kusema kwamba alitakiwa amlipe Diamond alikuwa na maana ya hiyo neno platform kwamba ni daraja mastaa. Actually sio kumlipa au kusema yani kulipana kabisa ile, unajua kuna makubaliano tunakuwa nayo.
Kumlipa such, yeah, mlipane labda. Amen.
Umeshanielewa kwamba nakaa naye chini namwambia bwana, unajua wewe unakuwa na event nyingi, sawa. So mimi kama mtu wa designing, nitakuwa na husika moja mbili tatu.
Amen.
Kwa upande wako utakuwa unacheza hapa hapa hapa, ni makubaliano yako wewe na yule mtu.
Excellent.
Na mistake kubwa ambayo naweza kuifanya ni ile siku ya kwanza unapoanza naye kazi.
Yeah.
Umeshanielewa? Pale ndo unatakiwa uplay, yani strategy zote unatakiwa uziweke pale, kwa sababu the way utakavyomzoesha ndio itakuwa hivyo.
Siku ya kwanza kabisa. Itakuwa mazoea.
Umeshanielewa? So hata Specials, brother kabisa hao ambao wame inspire watu wengi kwenye hii industry.
Amen. Yeah, industry, yo.
Umeshanielewa? Alilisema ile neno kwa kumaanisha kwamba mastaa au mtu kama Diamond ni daraja. Umeshanielewa? Ndio maana alitaja moja ya kinywaji ambacho Diamond kinamlipa, akasema unajua analipwa bei gani?
Sure.
Yeah.
Alikuwa na maana kwamba value ya Diamond ni kubwa, so kwa yeye kufanya naye kazi ni daraja.
Big time.
Yeah.
Amen, amen. Excellent man. Yo, huyu ni Mkude_fashion kwa Instagram, yeah? Na MKUDE Fashion on Facebook, man.
Yeah.
So kwa time yako, check naye pale. Muulize swali lolote lile ungetamani labda na wewe ufahamu kuhusiana na fashion, cause tunawa inspire watu pia, au sio?
Yeah.
Tushakuwa tayari kwenye risala pili leo, it's all about mchongo, yeah. That's it been, man. So kwa sababu msaa wa pili, risala pili, tunapeana madeals, ma skills, namna gani ya kuweza kuingiza kipato na vitu vingine. That's why to become up straight now kwa risala pili na Mkude_fashion kwa Instagram na MKUDE Fashion kwenye Facebook. So watu wanakupataje wewe in case of anything? Wako watu ambao wanatamani labda wapate ushauri toka kwako, au sio, wamependa labda bidhaa zako, unapatikanaje?
Mimi kwanza ofisi yangu inapatikana Kinondoni studio pale.
Yeah.
Lakini pia wanaweza wakanipigia kwa 0785 73 0701 au 0679 61 66 67, 0785 73 0701 au 0679 61 66 67.
Yeah. Amen. Oh yeah.
Kinondoni studio ndo ofisi yangu ilipo. Lakini pia kama ulivyosema, anaweza kutembelea kwenye Instagram yetu Mkude_fashion, inakuja na neno Fashion Master pale, au akaenda Facebook kule akaandika MKUDE Fashion.
Oh yeah.
Kote ukatuma message huko takujibu na naweza tukaarrange ukaona kitu gani cha kufanya.
Oh yeah. Okay, excellent man. Hivi kati ya wasanii ambao tulionao Bongo hapa, ni wasanii gani ambao unaofahamu wewe watatu? Nataka list ya wasanii watano, tukuongezee wawili, ambao ukiwavalisha, yani ile umewavalisha wanawaka na wanapendeza kweli yani. Kwa iwe ni casual. Ete basi au iwe ni Iwe ni casual, eh?
Iwe casual.
Iwe ni casual.
Wasanii wa nini? Wa kuimba?
Wa kuimba, man. Yeah.
Wa kuimba.
Yeah.
Oh,
Top 5 ya wasanii ambao ukiwapenda, yani ukiwavalisha wanawaka wanapendeza kwenye casual.
Casual.
Wa kwanza?
Diamond,
Wa kwanza Diamonds,
Nedi,
Nelly,
Nedy Music.
Jux.
Okay, Jux.
Jux.
Jux ndo wa kwanza au umemaanisha kwamba
Jux mimi naomba nimweke wa kwanza.
Okay, wa kwanza wa Jux, sawa sawa. Kwa nini Jux amekuwa wa kwanza?
Ana damu ya nguo yule jamaa. Hata akivaa gunia anaweza kupendeza.
Ah, okay.
Hata akimvalisha gunia anaweza kupendeza.
Jux huyo.
Ya Nedy Music pia ana damu ya nguo, Diamond, Alikiba pia ana damu za nguo.
Oh, yeah. Okay. Kwa hiyo wa kwanza ni Jux, wa pili ni nani?
Wa pili ni mweke.
Unaweza kurudia tu kama ukiona list bado haijakaa sawa. Kuna Alikiba umemtaja pia hapa.
Wa kwanza Jux.
Yeah.
Wa pili Alikiba, wa tatu Diamond, Ned.
Hapo namtafuta watano eh?
Tano hapa. Unajua watu wengi wanapendeza siku hizi.
Tia hata wa kike basi hapo bwana Mkude bwana.
Hamna wa kiume. Ikiwa vipi hapo?
Fid Q yule Mnyamwezi sana, ana pigo zake Mnyamwezi, unajua anatiaga unyamwezi unyamwezi fulani.
Okay. Nay wa Mitego labda
Hata Nei ana usela fulani.
bado. TID. Ah, TID.
Hapo natamani mweke msanii wa kike.
Natamani wa kike. Ah, sasa wa kike tutamweka kwenye list nyingine. Tunataka tu wa kiume hao tuone.
Wa kiume.
Yeah. Wako wengi hapo, kuna Dogo Janja, kuna Mario.
Hebu endelea kumention.
Kama hao, kuna akina Chinako. Kuna Msaga Sumu pia unafahamu?
Joh Makini.
Nafahamu.
Kina nani mwangala back to the heaven nani huyo?
Joh Makini. Heaven.
Nani da brother wana huyu Meja Kunta.
Ah.
Meja, hebu endelea.
Tuendelee kutaja. Basi tuishie tu kwa hao wanne au tumekuelewa.
Tosha wanne.
Au wa kike unataka kumweka nani?
Wa kike, wasanii wa kike. Lina Sanga ukimvalisha anakaa.
Okay. Nandi.
Yeah, of course Nandi ame maintain, sema sasa hivi ananenepa nenepa kidogo.
Okay, hana kazi sasa hivi eh?
Bado hajatoka kwenye ile shape, kama ataendelea ku maintain pale alipo, akivaa vitu fulani hivi vinamkaa.
Okay. Wema.
Wema kajinani sana, ila kuna sehemu akirudi pia ana umbo nzuri na ana damu ya nguo ya of course.
Na anaweza kawa sawa. Lady JD.
Dada mkubwa,
Dada mkubwa.
Dada mkubwa
mwenyewe mwenye industry yake kwa upande wa kike, of course anapendeza na yeye.
Yeah.
Big shout out kwake, wametengeneza heshima kubwa kwenye mziki wa Bongo Flava kwa upande wa wanawake yani.
Oh, okay. Amen. Kabisa kabisa. Oh yeah, all right. Tumefahamu listi yako brother.
Yeah.
Kwa kifupi sana tumeelewa kwamba listi ya wasanii watano au wasanii wanne wa kiume ambao yani hawa baba ukiwavalisha casual wanapendeza kinyama. Wa kwanza ni Juma Jux, wa pili ni Alikiba, wa tatu ni Nedy Music, wa nne ni Diamond, sio?
Yeah. Yeah.
Watano tumemwacha, yani tumemkaushia. Tusitengeneze ubaya basi mkaa sawa na dai. Sema Konde Boy pia alikuwa anafaa pale au?
Hata Konde Boy anakaa na mi ambacho naweza kusema, unajua wasanii siku hizi wana mwamko mkubwa kwenye upande wa mavazi, so ndio maana ikawa inaniletea controversial kidogo kuweza kusema ni nani.
Yeah. Yeah, okay, yeah.
So nafasi ya tano tufanye iende kwa wengine.
Yeah, aende kwa mtu mwingine. Lakini pia wasikuelewe vibaya.
Yeah, iende. Yeah.
Haimaanishi kwamba hiyo listi yako ndo inaweza kuwa hivyo hivyo, ndo hao tu, hamna.
Yani haimaanishi tumejifunga kwamba ndo hao yani, kwa ujumla yani wasanii siku hizi kwenye masuala ya mavazi wana mwamko, ndio maana unaona kadri siku zinavyokwenda kuna mastylish wengi wanaamka umo eta kwenye masuala ya video na nini, kuna mapinduzi mengi watu wanayafanya.
Wako wengine pia. Yeah. Au sio?
Yeah, of course.
All right, all the best man. Mkude_fashion.
Yeah.
Tumefurahi tumekuwa na wewe brother, we had a good time. Yeah, au sio?
Yeah.